Hawakuongea na yoyote, na labda tulihujumiwa na ticha, na asijifiche aanze kuona aibu huko aliko, na wala asifikiri tutaogopa kumsema. Asiogope hata aje hata kwenye mkutano alafu ajibu hoja hapa hapa. Lakini leo naambiwa hata watu wanawekwa ndani, kuna watu wamelala lock up kwa sababu ya maji yao. Kuna mtu mmoja anaitwa mkuu wa wilaya anakuja hapa, hajui ametokea wapi, hatujui sisi ametokea wapi, anakuja hapa kazi yake kuweka. Bahati mbaya hawa viongozi wa serikali ambao hawana elimu ndio wanaodidimiza taifa hili. Mkuu wa wilaya ambaye ameteuliwa tu kwa upendeleo, sawa na wale wanaoitwa viti maalum, naomba anafika mahali badala ya kusikiliza wananchi, yeye ndiye anaenda kwa sasa kuwatesa watu. Ndio maana kwenye katiba mpya hatutaki kumwona DC katika wilaya ambaye hakutokani wananchi wa eneo hilo. Hana uchungu hapa, hana uchungu. Ndio maana anaweka watu, alafu anaweka watu kinyume na sheria. Mheshimiwa Wakili, pamoja na kwamba nimesoma sheria kwenye background tofauti, lakini bahati nzuri nilivyosema sheria nyingi za Tanzania kuanzia 95 kwenda mbele nilishiriki kuzitunga. Sheria ya mwaka 97 Regional Administration 97, sio sheria namba 7. Mungekuwa wanaume wenyewe watu wa Karatu, yule bwana mungemfungulia kesi, kwa sababu alichofanya ni kosa la jinai kama kosa lingine lolote, kuagiza mtu akamatwe na matatizo, anapigania haki yake. Hiyo kosa. Kama kuna watu wa usalama wampelekee, kwa sababu watu wa usalama ni kati ya watu waliompotosha DC, kwa sababu walienda naye mpaka pale hospitali, walikuwepo wakati wote. Na ninatangaza hivyo rasmi ili hata na mkurugenzi wenu ajue, sijui mnafanya nini, mnalipwa kodi za Watanzania, alafu badala ya kufanya kazi ambayo kwenye sheria, na bahati mbaya hata sheria ya kwenu wenyewe ya usalama ilitungwa nikiwepo.